Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na usajili wa Yannick Bangala Litombo, mchezaji kutoka DR Congo ambaye tunakumbuka msimu uliopita alikuwa kwenye klabu ya AS Vita. Kwa hiyo naweza nikasema ni moja mabeki bora sana barani Afrika ambao wamefanya vizuri wakiwa na klabu ya AS Vita. Kumbuke tu kwamba kule nchini DR Congo, ligi ya DR Congo imeonekana kutikisika kidogo kutokana na masuala ya uchumi, lakini kama tulivyoona TP Mazembe moja ya vilabu ambavyo huwa vinafanya vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa, lakini msimu uliopita nakumbuka alikuwa kwenye hatua ya makundi, lakini akashindwa kufika hatua robo fainali kutokana na kwamba kundi ambalo alikuwa amepangwa, lakini pia masuala ya uchumi, wachezaji wengi wameondoka kunako klabu hiyo. Tunakumbuka kwamba AS Vita ni moja ya vilabu bora sana barani Afrika ambapo ilikuwa na wachezaji wengi wakubwa, lakini issue ni kwamba jicho kubwa la timu ya Yanga limekuwa likielekeza sana kule nchini DR Congo, ambapo nakumbuka kwamba wamekuwa na mafanikio makubwa sana na mchezaji ambaye akitoka kule DR Congo amekuwa akifanya vizuri sana. Nakumbuka alikuja, nakumbuka kipindi hicho alikuja Heritier Makambo, awamu ya kwanza alikuja kufanya vizuri, lakini pia nakumbuka kabisa David Molinga Papa Ndama naye alikuja kufanya vizuri muda huo Mukoko Tonombe, lakini bila kumsahau Tuisila Kisinda ambao nao wameonekana kufanya vizuri kwenye ligi yetu ya Tanzania baada ya kutoka kule DR Congo. AS Vita tokea mwaka msimu ule wa mwaka 2018 19 ambapo walitolewa na Simba kwenda kwenye hatua robo fainali ambapo walifungwa goli 2-1 hapa katika uwanja wa Taifa, ambapo msimu uliokuja tunakumbuka kwamba banapo AS Vita hakufanikiwa kufanya vizuri kutokana na masuala ya kuanza kudidimia kiuchumi. Waliweza kuchomoka wachezaji kadha wa kadha, namzungumzia Mukoko Tonombe ambaye alikuwa kwenye safu ya kiungo, lakini pia aliweza kuchomoka Tuisila Kisinda, Fabrice Ngoma naye aliweza kuchomoka kwenye kikosi hicho, lakini Mundele Makusu ambaye alienda kule katika klabu ya Orlando Pirates ya kule nchini Afrika Kusini. Muda huo wachezaji wengi sana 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 ambao waliondoka kwenye klabu hiyo, lakini akina Yannick Bangala Litombo ni moja ya mabeki bora sana ambao waliweza kufanya vizuri katika misimu kadhaa iliyopita, hata msimu uliopita. Kwa hiyo naweza nikasema Yannick Bangala ni moja ya wachezaji ambao wanatajwa kwenda kushika nafasi ya Lamine Moro ambaye ameshaachana na klabu hiyo. Kwa hivyo basi ni jukumu la Yanga kuweza kufanya juu chini waweze kunasa saini yake, ambapo watakuwa na Wakongo wasiopungua 6 endapo Yannick Bangala dili lake litafanikiwa. Ni kwamba Yannick Bangala alizaliwa Aprili 12 mwaka 1994 huko Kinshasa, ambapo hadi hivi sasa ana miaka 27, lakini kutokana na nafasi ambayo anacheza ni kwamba ni moja ya anaweza kucheza katika sehemu ya beki, center back, lakini pia hata nafasi ya kiungo mkabaji anaweza kucheza kutokana na namna jinsi ambavyo mahitaji ya mwalimu anaweza kuitumia, lakini asilimia kubwa amekuwa akicheza kama namba 6 kama kiungo mkabaji. Hivyo basi Yanga kama watanasa saini yake, hebu vuta picha endapo akiwepo Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini huku yupo Yannick Bangala, katikati yupo Khalid Aucho na Mukoko Tonombe, alafu mbele unacheza na back three ambapo unaweza ukacheza na Tuisila Kisinda, lakini pia unaweza ukacheza na Mukoko Tonombe na Heritier Makambo, Fiston Mayele, muda huo yupo na Yacouba Sogne kama ilivyo kawaida. Na ili isitoshe Yanga amekuwa na usajili mzuri sana na yani nawapongeza sana, wamekuwa kwenye scouting ambayo kidogo imekuwa inalipa sana. Lakini nikumbushe tu kwamba Yannick Bangala amepita katika vilabu tofauti tofauti. Nakumbuka msimu wa mwaka 2013 alikuwa kwenye klabu ya Les Stars ambayo ipo pale pale nchini Kongo, lakini muda huo akaenda kwenye DC Motema Pembe ambayo nayo ipo inashiriki ligi kuu kule nchini DR Congo. Muda baada ya kutoka mwaka 2017 akajiunga na klabu ya AS Vita ambapo kama ilivyo kawaida ni moja ya timu ambayo ametumikia kwa muda mrefu kidogo, kutoka mwaka 2017 hadi siku ya hivi sasa bado anaitumikia kunako klabu hiyo, ambapo baadhi ya nyota kadhaa ambao walikuwa wameondoka kwenye klabu hiyo akiwepo Mundele Makusu, naye amesharudi, amesharejea, ila yupo kunako katika klabu ya DC Motema Pembe ambapo anafanyia nao mazoezi. Lakini kumbusha tu kwamba Yanga kama watanasa saini ya Yannick Bangala basi watakuwa na Mkongo Shabani Juma, lakini pia Heritier Makambo, bila kumsahau Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe, Fiston Mayele na Yannick Bangala mwenyewe, wachezaji sita ambao watakuwa kwenye klabu hiyo ya Yanga. Na hiyo ndio story ambayo inamhusu Yannick Bangala. Kama ilivyo kawaida, watu wengi walikuwa hajui kutokana na kwamba Yanga amekuwa na asilimia 80 ya kutaka kunasa saini yake ili aweze kuja kuitumikia timu ya wananchi, kuziba nafasi ya Lamine Moro. Kama anavyojua Lamine Moro ameachana na klabu hiyo kwa mjibu wa kwamba walikaa mezani wakajadili, bwana, tupo tayari kuvunja mkataba na wewe nitakiwa uwe tayari. Na hiyo ndio story ambayo inamhusu Yannick Bangala. Cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uzidi kuwa wa kwanza kupata story na updates mbalimbali zinazoendelea za kimichezo na burudani, mambo mbalimbali kadha wa kadha kama ilivyo kawaida. Lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram, natumia @alumalo. Sio mbaya. Nikutakie usikivu mwanana wa vipindi vinavyoendelea. Asante.